Wa nyuma huko, kipindi sisi tunaingia kwenye mamlaka haya ya uwakilishi, mitaa miwili ndiyo ilikuwa na magati ya maji tu ambayo ni Wakuha na Kirugu. Lakini huku mtaa wa Kitenge na Ukumbi, changamoto kubwa ilikuwa ni mfumo wa maji ulikuwa haujafika, tukashindwa namna gani ya kupandisha magati huku. Kwa kazi kubwa tulifanya kama diwani na viongozi wangu wa chama kuhakikisha kwamba kwanza mfumo wa maji maeneo ya mitaa miwili ufike. Mfumo wa maji kwa kweli tunashukuru maeneo yote maji sasa yamefika na yanatoka. Hongera sana kwa kazi kubwa unaifanya.
Tuliona changamoto na Mheshimiwa Mkurugenzi alizipokea changamoto. Tulikuwa na viongozi wa chama, tulikuwa na mwenyekiti wa CCM kata, tulikuwa na katibu wa CCM kata, ndio wenye ilani. Kwa maana ilani ya 2025, 2020, 2025 kwenye ngazi ya kata walimkabidhi Mheshimiwa diwani aweze kuitekeleza. Na ukifuatilia ilani yetu, jambo kubwa ni kuwasogezea huduma wananchi.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametutuma sisi watendaji wake kutatua kero za wananchi, na kero ndo hizo. Mama yetu pale amesema hapa, alikuwa na miezi 3, miezi 2 bomba lilikatwa, lakini alikuwa hapati maji. Kupitia ziara tuliyoifanya jana na Mheshimiwa diwani, maji yalipatikana nyumbani kwake. Hivyo basi ni wasihi sana wananchi wenzangu, kukiwa na changamoto yoyote ya upatikanaji wa maji, usikae mnyonge. Sisi viongozi tupo kutatua changamoto hizo.
Nashukuru uongozi ulioko hapa mbele yetu. Baada ya kusikia mkurugenzi anaongea, mimi nimefurahi. Anasema kuwa ndio muda anafika. Kwa hiyo akina mama, akina baba tumkaribishe kwa moyo mmoja, tukiwa na diwani. Mimi binafsi diwani namkubali. Wakina mama je? Naomba tusiwaangushi kwa kila lolote. Lolote watakalolisema si tuwashikilie. Hawa ni viongozi safi na imani mambo yetu yote tutayakamilisha tukiwa na tunawategemea hao. Asanteni sana.